Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya demu wa Facebook kuweza kusafiri kutoka Nairobi na kwenda kwao nyumbani Kitale County, pale ambapo aliungana na familia yake kusherekea sikukuu ya Krismasi. Na akiwa kule nyumbani aliweza kushoot video moja ambayo imeweza kuleta utata kwa mafans wake pale kwenye mitandao. Na kwenye video demu wa Facebook anasikika akisema kwamba natembea na nguo kwa boti ya gari, ndiyo nikikutana na watu hapa village wenye wameparara na wapatia. Hii statement yake haikuwafurahisha wengi ambao waliona kwamba demu wa Facebook ameanza majivuno na kuwadharau wale ambao wanakaa katika hicho kijiji chao. Walienda mbele na kutoa ghadhabu zao kwenye comment section. Kuna huyu anaitwa Nagudi Afua alienda mbele na kusema, hiyo neno umesema eti wameparara bebi, hiyo ni matusi, sio tampoa. Please, tunakupenda but hatuwezi ona kitu kibaya tunyamaze. Please rekebisha bebi. Alafu hata Obinna aliaibisha journalist fulani eti anavaa vibaya kila siku na t-shirt moja, na akamwambia Omosha mjenge luku. Hiyo kitu kiliniuma sana, na huyo boy ni innocent. Na akasema hivi, please if you want to continue being blessed, don't show off in pride, just be you and help out. Some words no baby, otherwise we love you. Merry Christmas to you. Kuna huyu pia anaitwa Abbas Njogona, a very wrong term used, wameparara. She should have said she's donating simply because the clothes are no longer fitting her or she has more to give. It's good to be proud of being rich, but absolutely wrong to use the status to demean others. For information, no one applies to be rich or poor. We just find ourselves here and there. Kuna huyu pia anaitwa Leon Tiedi alisema, Demu FB, I'm your greatest fan but today I'm a bit disappointed with your language. Kuparara was not the best word to use, and also learn to give in silence. You have a long way to go, girl. I would like to urge that you copy a leaf from Awinja Nyamwalo, Jackie Vike. She even bought Christmas cross for villagers but never announced. I pray that God gives you more wisdom in the industry. Ukiangalia vyema kabisa, hawa mafans hawakufurahishwa na kitendo cha demu wa Facebook kuweza kutumia the word term wameparara, na iliweza kumfanya demu wa Facebook kwenda mbele na kurespond to these comments ambazo ni kana kwamba zilikuwa zinamguza. Demu wa Facebook alienda mbele na kusema, nilisema wenye hawana simu watch hiyo video jameni. Guys, what's your comments about this?